Salimu kwa moyo mkunjufu popote pale ulipo mpenzi msikilizaji, na karibu kuungana nasi katika makala yako pendelevu Maoni Yako. Maoni Yako ni makala yanayoandaliwa kila wiki na shirika La Benevolencija yakikuzungumzia kuhusu kuishi pamoja kwa amani na utatuaji wa mizozo katika ukanda wa Maziwa Makuu, magharibi mwa Rwanda na Burundi na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mada yetu juma hili tunazungumzia kuhusu twawezaje kudhibiti usalama wetu bila kushutumu wengine.
Katika mchezo wa kuigiza wa Kumbuka Kesho ambao tunatoka kusikiliza muda kitambo, tumeenda kuona kama Kivumu amefikia kuhamia kwa Charlie na Kabura. Wamekuta kuzunguka kwa ujumbe nyingi za chuki katika mitandao ya kijamii. Ghafla alipofika Charlie amemwambia Kivumu kujificha kutokana na ujumbe uliozunguka kwenye mtandao ya kijamii ya kuwa Kivumu anatafutwa kwa uhudi na uvumba. Upande wake haelewi ni kwa nini hali hiyo imemfikia. Anakuwa akisema sio yeye wa kwanza kutoka kwenye kituo cha waliotoka jeshini. Wakichanganyikiwa na kukosa wapi waende, Charlie amewalazimisha wajiunge na kundi moja linalomiliki silaha kinyume cha sheria ya serikali, jambo ambalo Kivumu na Kabura wamelazimika kulifanya kwa kukosa mahali pa kwenda.
Hali hii hufanana na tunayopitia katika maeneo yetu. Kutokana na usalama mdogo na utafutaji wa amani, wakaaji wengi hutegemea ndugu wa kabila zao kama myanvuli ya usalama wao, ila pia kuchochea na kuchongea watu wa kabila zingine kwa chanzo cha usalama mdogo. Katika mita mingi ya Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baadhi ya makabila hujitenga na kujichagulia maeneo maalum pasina watu wa kabila zingine, wao wakisema kuwa ndiko kujilindia usalama tosha. Mpenzi msikilizaji, tuwezaje kudhibiti usalama wetu bila kushtumu wengine? Kwa kujadili mada hii juma hii tumemwalika Bwana Cosmas Mungazi akiwa mtaalamu katika mambo ya mawasiliano na mkaaji wa huko Goma, pia Bwana John Bashura akiwa mtaalamu wa masuala ya kijamii. Utasikia vilevile maoni wakaaji mbalimbali tuliohojiana nao. Karibu tena.
Basi mpendwa msikilizaji, waweza kututumia ujumbe mfupi kwenye simu yako ya mkononi kupitia namba zetu zifuatazo: +243 97 54 84 242. Ndarudiria +243 97 54 84 242. Ila hata hivyo hivyo waweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma, naye Colette Salima toka mji wa Bukavu, tunakuletea kipindi hiki kama kawaida. Karibu na kufata kipindi hiki.
Barabara kabisa, mpenzi msikilizaji, kabla ya kuingia kiundani kabisa na kuomba kwanza kuyafuata maoni ya wananchi katika mji wa Mboko tarafani Fizi, mkoa wa Kivu Kusini, na wale wa Goma, Kivu Kaskazini, wakijibu swali ya wakati wa usalama mdogo, kipi kifanyike ili kutokushtumu mwengine.
Bwizi na bulozi mnakuwaka na batu banauanaka, banapigana masasi juu ya ile mambo. Mais pour le moment inakuwa jambo ndogo kitokea, banasema ke ni badéplacés. Hapana, sio badéplacés. Kitu tutafanya ni kushirikiana na badéplacés betu kunaita badéplacés, tubaone ke nabo ni wenyeji, tukae nabo pamoja. Après ça, il faut tuangalie kama tuko na makundi za kihalifu zetu najua, inabidi tuachane nazo. Uko nakutana mtu yuko naishi na gaidi mwake na namuhifadhi tu.
Mimi naitwa Rajabu Hamisi, mkaji wa hapa Mboko. Pour que batu basishakiane, il faut tukuwe na uaminifu shie kushie, de façon que pendant hii mapériode yenye iko insécurité kusikuwe na kushakiana yase kwamba uye sijui nani sijui nani, hapana.
Jina yangu naitwa Papa Prince, natokea pale Kalemie. Sasa bile bintu tunakuta hapa pamboko ni bintu bimoya. Mimi nitoka Kalemie nafika hapa banazonita Murundi. O mwenjo mnaingiza ba M23 umu mwetu mumboko, shina na mingi ya kusema, mimi nacha tu pale.
Inabidi kutosha ile kusema kabila fulani njo yenye iko naleta usalama mdogo. Munajikutana ndani ya jamii, kuna watu ambao wana Wanasemewa kama wanaleta insécurité, ni wajibu kuenda kuwadenonse. Mara watu wananyamanza kwa kuogopa. Donc tutoshe ile oga ya kusema jo ni ndugu yangu, juu ni wa mkabilangu, ni mufichikie. Hapana.
Watu wanapasha comprendre que wapoliticien wako na maobjectif zabo ziziko différent na zetu sisi wa raia wa kawaida, na wakati watu watacomprendre ile, wataéviter ile kuwa na shetana vidole, na ile inapisha pitia ku sensibilisation par les leaders communautaires, kukuwa na sensibiliser population namna ya kuishi pamoja.
Shabashi kabisa, mpendo wa msikilizaji, unasikiliza kipindi chako kipendelevu Maoni Yako. Natumaini umetoka kuwafata kwa makini wananchi hao wa Kivu Kusini na Kaskazini waliojiwa na waandishi wetu, na kama tulivyoitangaza mwanzoni mwa kipindi chetu, tunampokea Bwana Cosmos Muganza kama mtaalamu wa maswali ya kijamii ambaye anajulisha kwamba wakati wa mizozo wanamemba wa jamii mbalimbali wanashutumu wengine kila mara kuwa chanjo ya usalama mdogo bila kutazama kosa lao inaweza kuwa gani. Anaongeza kusema kuwa inabidi kila mmoja ajue kwamba yeye pia anaweza kuleta mchango wake kwa kufikia mabadiliko katika eneo lake. Tumsikilize.
Sa yenye kuko conflit entre batu ya communauté fulani, banaitaka théorie moya, banaita théorie de complot. Théorie de complot ni théorie ya kusema kama haiko sie njo batu babaya, bale njo batu babaya, bale njo balifanya hivi, bale njo balifanya vile, kuonesha kubangine ke malgré que ile événement ilipitika ndani ya ka yetu, shie peke hatuwezi kuwa ba auteurs hayo, seke ni batu bangine njo biko ba auteurs ya ile. Na mu contexte ya Nord Kivu, mbele ya kufika kuile théorie ya complot, inafaa kuyua ma causes ya ma conflits yenye iko zaidi ndani ya Nord Kivu. Parmi les causes, ma conflits mingi ya Nord Kivu iko communautaire, c'est que ma communauté inapasha tu kujiaccuser les unes contre les autres. Cause ingine kabambi ni kusema kama communauté inaikala ile tunaita groupisme. Groupisme ni kusema ke kama sisi tuko Barega, atupende bamushi bakui ile ingine quartier ni quartier ya bafulani tu, ile ina pousse kusema ke ungine wengine communauté ya Kikuya majiwe yote batamutupia ule. Or ni njo comportement yenye sie bote ba acteurs sociaux tunapasha décourager. Kudécourager groupisme, ça veut dire que sie bote tuko bakongomani, sie bote tuko batoto ya mutu moja, sie bote tuko batoto ya mwingine moya, tunapasha kuishi pamoja na kuitika ba membres ingine communauté tuishi nabo sawa kawaida.
Na wewe kama mtaalam katika mambo ya communication, hiyo attitude inakuwa na madhara gani katika hali ya kuishi ndani ya communauté?
Situation yenye mimi natoka kusema inaenda timbali kusema ke mimi niko wa kabila fulani, siweze par exemple kuoa mtoto wengine kabila, ifo mtoto wa kabila yangu. Conséquence gani sasa iko mu société par rapport à ce comportement? Première conséquence ni méfiance. Méfiance, c'est-à-dire kuko crise ya confiance entre les membres des communautés. Na kama kuko crise ya confiance, c'est que batu yote abatasema même langage. Facilement tuko exposé ku menace externe parce que sie bote atuseme kitu moya, mais kama sie bote tuko na wewe uko na confiance na mie, na mie niko confiance na weye, kitu yote yenye tatoka nje tunaweza kusimamia na itatuingia.
Elekee sasa upande wako Bwana John Bashwira, nakumbusha kuwa wewe ni mtaalamu wa mawasiliano ya kijamii. Kwa nini wakati wa usalama mdogo mawasiliano yanaleta changamoto nyingi kati ya makabila, huku hili likishtumu lile kuwa chanzo cha hali ya usalama mdogo katika eneo moja ama lingine?
Nitajibu ya kuwa ndani ya jamii letu munakuwa hiyo tunasema kujipendelea na kuwaza kama magumu yote haiwezi tokana na mtu ye moja, mtu binafsi, bali na watu wengine. Hiyo ni hiyo tunasema fuite ya responsabilité, sababu kama mtu hajitambue tena kuwa mwenye makosa, anakuwa akizitupilia wengine, hiyo inakuwa makosa ambayo tunaita mukifransa egocentrisme. Egocentrisme ni hiyo kujimimi, ni hiyo kujikamata kama mimi ndiye wa mzuri na wengine wote ni wabaya, wengine wote hawawezi wakafanye vizuri. Hiyo ndio shida kubwa.
Je, Kwa kuzindua chanzo ya usalama mdogo na suluhisho, inabidi kufanya nini hasa bila kuchongea wengine?
Inaomba tu kwanza upendo, mapendo, kuelewa kama yule asiyekuwa mwanamemba wa jamii naye ni mtu kama mimi, na kama ni mtu kama mimi tunaweza tukihusiana, tukiikala pamoja kuangalia nini naendeka nini haiendeke. Lakini ya mkubwa ni mapendo, ni kugawanya kwa maneno, kwa mawazo, kwa matendo, bila kujikamata kama vile mtakatifu, ijapokuwa kunakuwa makosa kufasi ingine na kungazi zingine. Kama watu wanatambua na wanaacha kutupiana makosa, wanaweza wakijitupa kinaganaga ndani ya maendeleo na wanafanya inayofaa na inayopendeza ngambo zote na kuendelesha maendeleo.
Mwanasosiolojia John Bashwira, watu wanaweza ishi katika amani, masikilizano na uhusiano bora wakati wa vita bila kuchongea wengine?
Yawezekana kama kila umoja anaelewa kama ni mtu na kila mtu anakuwa na makosa, na makosa inaomba kutubu na kuacha roho mbaya, sababu kama watu wanakuwa na roho mbaya, wanakuwa na kujipendelea, ile ambayo nimeita egoisme ama egocentrisme, sherti kukue usalama mdogo. Inaomba watu wanaikala pamoja, wanazungumza kwa ukweli, inaweza kuleta suluhisho kwenye shida la maongezi.
Kwa mwisho, John Bashwira, alafu namna gani tunaweza simamisha usalama bila kuona ubaya kwa wengine?
Nadhani ya kwanza ni hiyo, kukubali wengine, kujikubali mutuellement na kukubali wengine kama wana thamani ambazo mimi ama sisi tunaweza kukosa. Ni kuongea mamoja, hein? Avoir un seul langage, converger vers les mêmes objectifs. Tukitosha egoisme, kujipendelea, kujimimi, maisha yawezekana na usalama mdogo hauwezi ukapate nafasi. Tutumike kwa ajili ya komunote na komunote itatupatia tuzo bila kubagua. Hapo tunaweza tukafanya nani nzuri sana mwingine ambayo kila mtu anaweza kuja kuishi.
Na kwa kumaliza basi, Bwana Cosmos Mungazi, ni nini inaweza kufanyika ili wakaaji wafikie kudhibiti usalama wao wenyewe bila kushutumu wengine?
Ba acteurs sociaux yote sawa vile ba journaliste, walimu, il faut sensibilisation iwe collective. Avant tufike ku sensibilisation, d'abord la prise de conscience, kusema que même si mie niko kabila fulani, weye uko journaliste uko kabila fulani, nikukamate kama vile dada, nikukamate kama vile ndugu yangu. Ile prise de conscience personnelle et collective ndio kitu ya kwanza, na ya pili ni ile sasa kila mutu akuwe porte parole wa kudécrier, wa kudénoncer hii comportement mubaya, na kama mutu yote atadévelopper le langage, nadhani batu yote batasikia na au fil du temps na itabadilika kwa siku ziko zinakuja. Mais aussi l'accompagnement obligatoire ya ba autorité ya pays, bao njo banakwaka banatosha ile tunaita motivation kuba membre ya leta zaidi juu ya madécision. So unaona hapa saa yenye Rwanda ilikuwa pigana na Congo, c'est le président de la République qui a dit musiguse kwa mutu wote mwana toka Rwanda. Balifungula ba boutique, balifungula ba magasin, balitumika parce que la motivation, l'impulsion est venue du sommet. Na batu yote banafata kwa kudécourager ile méfiance entre les communautés.
Ndugu msikilizaji, na ni kwa kauli hiyo ndipo tunaongoa nanga katika makala haya kwa juma hili. Tumekuzungumzia mada kuhusu twawezaje kudhibiti usalama wetu bila kushutumu wengine. Unaweza kuendelea kutufuata kupitia ukurasa wetu wa Facebook, maoni yako na kutuachia ujumbe wako hapo, tutakupata vizuri. Kupitia ujumbe wa simu ya mkononi unaweza moja kwa moja kuituandikia kunako 0975 48 42 42, ndizo namba zetu za WhatsApp. Pia kwa mara nyingine tena tunakushukuru kwa muda wako msikilizaji mpenzi, pia shukrani kwa walikwa wetu wote watatu. Usisite kufuata toleo letu linalokuja Kupitia mawimbi yale yale na saa hizi hizi. Asante na alamsiki.